Selous TV, tupo pamoja.
Kwa majina naitwa Jilason Jackson Mwakatundu, ndiye mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Tunduru. Kwa ujio wa hii 95.7 tumeipokea kwa mikono miwili, kwa maana kwamba nini? Kwanza katika swala letu sisi la uelimishaji hasa mambo ya usalama barabarani, kwamba tutakuwa tumeweza, mmeturahisishia ni mpaka hapa, kwa maana kwamba nachokiongea jamii nzima ya Wanatunduru wanakipata. Naweza nikawa natoa elimu niko stendi, lakini kwa maana kwamba eneo la Nalasi, eneo la Mbesa, eneo la Nakapanya, eneo la Namiungu, eneo la hapa sisi kwa sisi, eneo la Matemanga, eneo la Kiuma mpaka Mchomoro, na kwa maana kwamba maeneo mengine ambayo ni nje na hii wilaya, kila ambacho kinazungumzwa stendi, ina maana maeneo mengine watakuwa wanaipata hiyo elimu tunaitoa.
Kama wewe kama mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Tunduru, pengine unataraji kuitumia namna gani redio na unategemea itakuwa na manufaa kiasi gani kwa wakazi wa eneo hili?
Katika matumizi kwamba jinsi ya kuitumia redio ni kwamba kwanza kama nilivyoeleza awali kwamba mpaka hapa kwamba imeturahisishia hasa sisi katika kitengo cha usalama barabarani katika swala la utoaji wa elimu. Mfano tunapozungumza kwamba utoaji wa elimu, sisi huwa kawaida tunaanza kutoa elimu kwa magari ya asubuhi. Hapa ndio maana saa 11 asubuhi tunakuwepo hapa stendi. Kwa maana tukifika hapa stendi, zoezi la kwanza tunalofanya kwanza tunawakagua madereva. Tuna madereva aina mbili, kuna madereva wa masafa marefu na wale madereva wa masafa mafupi. Tunaposema madereva wa masafa marefu ni madereva aina gani? Ni yale mabasi yanayotoka nje na mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa maana hapa tuna mabasi yanatoka hapa yanaenda Masasi, Lindi, yanaelekea Dar. Kuna mabasi yanaanzia hapa yanaenda Songea, Njombe, Mbeya. Kuna mabasi yanaanzia hapa yanaenda ingia Songea, Njombe, Iringa. Kwa hiyo sasa au madereva ni kwamba lazima kwanza tuwakague utimamu wa mwili wakoje, haujatumia kilevi, mwili wake je, upo tayari kwa kuingia kazini. Hiyo ni zoezi ambalo lazima asubuhi tulifanye kwa kuhakiki, na ni lazima madereva wao wawili. Hilo ni cha kwanza. Kwa hao madereva wa masafa mafupi ni kwamba tunachukua kwamba ni madereva ambao magari yao au mabasi yanaanzia hapa, kwa maana kwamba anaelekea wilayani. Sasa inatoka hapa naishia Songea. Kuna mabasi yanaanzia hapa yanaishia Masasi, yanaishia Mtwara. Kwa hiyo ni madereva ambao anakuwa ni moja moja. Lakini sasa baada ya kufanya ule ukaguzi tunakuwa na ile elimu ya pamoja kwa madereva wote wale wa masafa mafupi na wale wa masafa marefu. Tunaelekeza vitu gani, kwamba ni vitu gani ambavyo anatakiwa avifanye akiwa kwenye usukani, ni vitu gani ambavyo hatakiwi kuvifanya akiwa kwenye usukani. Kwa hiyo ni elimu ambayo inakuwa ni pana, lakini huwa tunakuwa na muda maalum, kwa sababu mabasi yanaanza safari saa 12 kamili, lakini saa 12 kasarobo ni kwamba lazima madereva tuonane nao kwa kuwasembo, kwa kujiridhisha, kwa kuangalia leseni zao na sura zao, kwamba unaposema mimi naitwa Arufani Juma ndo wewe, basi tunafanya hilo zoezi kwamba ni kila siku asubuhi lazima lifanyike. Lakini tukishatoka hapo kwamba tunakuwa na zoezi ambalo tunaingia ndani ya magari. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutoa elimu kwa wale abiria. Kwanza tunachomwambia abiria ni nini ambacho atakiwa nacho. Kitu cha kwanza kwamba lazima awe na tiketi. Sasa hivi tunatumia EFD machine. Kwa hiyo akiwa na hiyo tiketi ya EFD machine, tunamwambia kwamba je, katika yale majina ambayo yapo kwenye ile tiketi ndio yale ambayo yapo kwenye vitambulisho vyake. Faida ni nini? Unaweza kataja jina ambalo ni la uongo, lakini pindi anapopata tatizo huwa kunatokea mkanganyiko. Ameweza kapotelewa na begi ama kapata madhara ambayo ni ya afya kwake. Mimi nadhani 95.7 ni mtambo mkubwa, na nadhani kuna simu nazisikia kwa maana kwamba sasa mapokeo yamekuwa ni makubwa na umesema ni redio ya kiburudani. Mimi watu wa Tunduru nawaelewa sana, na ni watu wenyewe na wenyewe ni watu wa burudani. Unajua kizuri huwa kinadunadwe, lakini toka nadhani mmeanza jana mwitikio nadhani mmeshaona. Ni naamini kwamba kwa sababu huu ni mtambo mkubwa, nyie mtakuwa mnazisikia tu simu za watu wa Tunduru wanapozipiga. Unaona, sisi tunapenda sana vitu ambavyo sio vya kuumiza kichwa. Kwa hiyo hizi redio zingine ambazo hazina tija, leo masaa fulani muda fulani haipatikaniki, basi sisi tutaachana nazo, na sisi tu wana Tunduru kwamba bwana, swala ni burudani, au sio? Kwenye burudani tujielekeze huko, lakini sisi burudani ya kwetu inabaki kwenye nini? Kwenye uelimishaji. Mfano tukao hapa tuna mwezi mmoja tukawa na wimbi moja la upotevu wa vijana wa bodaboda, kukawa kuna mkanganyiko. Kwa nadhani hata vijana watakuwa wanapigieni simu, bwana kuna swala limetokea huko, lakini msisite kutupigia simu, kwa maana kwamba sasa kwa kupitia redio jamii nzima ya wana Tunduru itaelimika kwamba tunapokuwa na shida ya mambo ya kiusalama barabarani nani wamtafute, tunapokuwa na shida ni ya kijinai nani tumtafute. Na kwa kupitia redio lingine la mwisho sasa, kwa kupitia redio naamini sasa DTO Mbinga, DTO Nyasa, DTO si Madaba, si Songea, Kwa kupitia redio nadhani ile elimu wanayozitoa kwenye hivyo vipengele tutakuwa na sisi tunavipata. Kama nadhani leo mimi naamini Ruvuma nzima nimeshasikika na 100% maeneo ya Peramiho, si Bomba Mbili hiyo, Msamala, shule ya Tanga, tukienda mpaka si wapi huko Mpitimbi, Mukuru, nadhani maeneo ambayo tayari redio ishafanyaje, ishawabamba watu. Kwa karibuni sana, kama nilivyojitambulisha mimi naitwa Jilason Jackson, ndo mkuu wa usalama wa wilaya vyombo vya moto wilaya Tunduru. Asante sana.